Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment ya unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African? Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria wakienda kulitafuta taji lao lingine la 28. Unafahamu kwamba Yanga waliweza kulikosa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara takriban kama misimu minne mfululizo, walikuwa wakiweza kuondoka patupu kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini baada ya kuja profesa, hapa nazungumzia Nabi, ameweza kuisaidia klabu ya Young African chini ya udhamini mkuu wa GSM kuweza kuhakikisha nyota wakubwa wote wapo Yanga ambao wamekifanya kikosi hichi kuwa tishio na kuwa hatari, unbeaten, yani hawajafungwa mpaka sasa hivi, wakiweza kushikilia rekodi duniani ya timu pekee ambayo haijaweza kupoteza mchezo hata mmoja, sio tu ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, pia unazungumzia hata kwenye makombe mengine. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga ni namna gani ambavyo imeweza kujidhatiti kwa kikosi chake bora kabisa. Sasa unafahamu kwamba Yanga pia ni tayari ni timu ambayo imeshaweza kukata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano makubwa kabisa barani Afrika. Unazungumzia klabu bingwa. Unafahamu kwamba wakati msimu huu unapoanza kuweza kufanya vizuri baada ya kuweza kuondolewa hatua ya awali kabisa na Rivers United. Hatua hii wamekwambia kwamba wanataka kwenda kuonesha nini ambacho wako nacho Yanga. Sasa unafahamu kwamba usajili umeshaanza kimya kimya kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, na yote hiyo inafanya kwamba waweze kuhakikisha wanafanya hivyo ili kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mashindano hayo makubwa. Sasa miongoni mwa majina ambayo yalikuwa akiweza kutajwa sana ndani ya kikosi hicho kuweza kutua basi ni Steven KI Aziz. Uongozi wa Yanga kupitia wafadhili wao GSM wapo kwenye hatua nzuri kabisa ya mazungumzo na wakala wa mchezaji Steven Aziz Ki kuja Yanga panapo dirisha kubwa la usajili litakapoweza kufunguliwa. Taarifa ambazo hazina mashaka yoyote ni tayari Yanga wameshamalizana rasmi na wakala wake Aziz Ki. Unaambiwa siku ya Jumatatu uliweza kwamba kuna mazungumzo ambayo yalikuwa yakiweza kufanyika na tayari Yanga wameshatoa ofa yao ya kwanza kabisa kwenda kwa Steven KI Aziz kwa siku ya Jumatatu. Kwa hiyo wanasubiri tu kuweza kujibiwa ofa hiyo, huku mchezaji mwenyewe kwa kauli yake akiweza kuzungumza baada ya kuweza kutumiwa ofa hiyo. Alipoulizwa akasema kwamba nilikuwa nimeshtuka sana mara ya kwanza sasa kipindi ambapo Yanga wanamtafuta, akasema kwamba wana mashabiki wengi wanaopenda timu yao, anazungumzia Yanga. Niliuliza kila mechi wanacheza nyumbani, wakaniambia kila sehemu mashabiki wao wapo na wengine wanasafiri kuifuata timu. Unaona, akaendelea kusema kwamba wana kikosi kizuri Yanga, napenda wanavyocheza, hasa mfumo wao unakupa urahisi mchezaji kuonyesha uwezo wako. Sidhani kama nitakuwa na wasiwasi wa nafasi kama nikija, nitatumia uwezo wangu kwenye kuweza Akaendelea kusema kwamba sasa hivi hapa nipo kwenye timu kubwa ASEC Mimosas, nafikiri ina rekodi bora kuliko Yanga na nimekuwa napata nafasi, sidhani kama nitashindwa kucheza hapo, lakini tusubiri kuona jinsi tutakavyomaliza ili suala pande zote mbili. Steven KI Aziz, mchezaji wa kimataifa wa Burkina Faso ambako anatoka, mchezaji wa klabu ya Yanga, hapa nazungumzia Yacouba Songne. Unaona bana, klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast amefunguka kuwa wapo kwenye malizano na klabu ya GS na klabu ya Yanga kupitia GSM kama wafadhili. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo mpya na inaleta faraja kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kuhusiana na usajili huu ambao ulikuwa ukiweza kugombewa na pande zote mbili. Hapa nazungumzia Simba pamoja na Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.